Shetani akupitishe pitishe kwenye mahusiano, ulielie, ukataliwe kataliwe, uwe mwaminifu au mwenzako anakuwa sio mwaminifu. Unaelewa vizuri eh? Hata kazini ubarikiwe sana. Unashangaa tu ghafla bosi amekuchukia wewe. Angalia, wakati mwingine Mungu anaruhusu mabaya ili aweze kukupika na kukutengeneza ili kesho akuinue tena. Njia za Mungu sio kama njia za mwanadamu. Akili za Mungu sio kama akili za mwanadamu. Mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya mwanadamu. Vile ambavyo wewe unafikiria, Mungu anafikiria tofauti. Vile unavyotenda, Mungu atakutendea tofauti, na atakutendea tofauti katika kukuinua, katika kukubariki. Hata kama ukipitia mabaya leo, haimaanishi ya kwamba Mungu hakupendi. Mungu anakuwazia mema. Wakati mwingine utapitia mabaya, haimaanishi ya kwamba Mungu hakupendi. Katika yote ambayo anatenda kwa mwanadamu, mwishoni anataka abebe utukufu. Na wakati mwingine machozi yako ya leo ni utukufu wa Mungu wa kesho. Mimi nisikufiche, itakuwa ni ngumu sana kumwambia Mungu asante kama haujatambua wapi amekupitisha. Lakini wakati mwingine Mungu atakupitisha kwanza na atunze kumbukumbu ndani yako. Utapitia katika kilio, utapitia katika mabaya, utaibika leo, utachekwa leo, utasema vibaya leo, watu watakutenga leo, lakini kesho